Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Utumishi na Utawala Bora.
Jenga Tanzania, kataa rushwa. Kwa majina naitwa Zakia Chibwana, ni mwanaklabu wa klabu wapinga rushwa Mtangawenga Sekondari. Tunapoongelea rushwa, rushwa ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa au kupokelewa kinyume na sheria ili kupata huduma fulani.
Rushwa ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa na mtu kwa niaba ya kupata haki au huduma fulani.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla ya kuendelea kusema machache mbele ya wanaklabu pamoja na wananchi wote ambao wamehudhuria hapa, tunatambua kwamba katika msafara wetu tunaye Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Mheshimiwa Rais na Utawala Bora. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima na kuomba Mheshimiwa uweze kusema angalau neno lolote lile, tafadhali na kuomba Mheshimiwa.
Mimi ndio waziri ni mwenye dhamana ya kupambana na rushwa katika nchi hii. TAKUKURU iko ofisini kwangu. Nimefurahi sana kuwasikiliza vijana hawa wakati wanaeleza rushwa ni nini, athari za rushwa, lakini nataka nikufanyie nyongeza moja ambayo msemaji wenu hakuisema. Nchi ambayo rushwa imeshamiri, serikali haikusanyi kodi, kwa sababu wale wanaokata, akiambiwa kodi milioni 2 kwa mwaka, anakwenda anatoa rushwa, analipa 200,000. Mmeona nchi yetu inafanya vizuri kwenye makusanyo kwa sababu tunapambana vizuri na rushwa, na ndio maana serikali yetu tulikuwa tunakusanya huko nyuma bilioni 850, sasa tuko kwenye trilioni 1.3. Ndio maana mnamuona rais wetu anaagiza madege, anatengeneza barabara, sekondari ninyi mmefutiwa, hakuna kulipa karo, kwa sababu serikali yetu inakusanya vizuri mapato. Klabu yenu naipongeza sana. Tuna utaratibu huo kwenye sekondari kuwa na klabu ya wapinga rushwa, na mimi mbunge wenu nimefurahi, na mimi waziri wenu wa kupambana na rushwa nimefurahi. Nawapongeza sana walimu na wanafunzi, naipongeza klabu yenu, nimefurahi na confidence jinsi mnavyojiamini. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maneno mazuri. Na mimi tu niwakumbushe kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiko nyuma kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Imefanya mambo mengi sana mema na mazuri. Kwanza imeweza kuifanyia marekebisho sheria ya mwaka 1984 kupitia sheria namba 3 ya mwaka 2016 kwa kuongeza wigo na upana wa adhabu kwa wale wote ambao wanajikita na matumizi ya rushwa, kifungo miaka 20 hadi 30 jela. Lakini si hilo tu, imeweza kuwaondosha watumishi wasio na sifa wapatao 14,404 ambao walikuwa wakitia hasara serikali yetu takriban shilingi bilioni 15.5 kwa mwezi. Lakini serikali ikasema sio kuwaondosha tu, kuna mahakama maalum ya uhujumu uchumi almaarufu mafisadi ambayo imeanza kufanya kazi rasmi mwaka 2016 na kesi zipatazo 1340 zimeweza kufikishwa mahakamani na watuhumiwa wapatao 685 wameweza kuhukumiwa katika magereza mbalimbali. Na hatimaye kiasi ya kwamba hata mapato yameweza kuongezeka kutoka shilingi bilioni 850 hadi shilingi trilioni 1.3. Hivyo niwaombe sana ndugu wananchi, vita dhidi ya rushwa sio kazi ya serikali peke yake, inaanza na mimi na wewe. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wanaklabu, niwashukuru sana walimu, lakini pia niwashukuru sana wana PCCB kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya katika wilaya yetu, katika jimbo letu. Niombe sana walimu na wazazi na walezi kwamba klabu hizi ziwe endelevu, kwa sababu samaki mkunje angali mbichi. Hao ndio viongozi ambao tunatarajia leo na kesho. Kwa hiyo tunapo hapa elimu hii, elimu nzuri, elimu ya kutosha, na wao wanakuwa mfano mzuri, wanakuwa walimu kwa ajili ya kuelekeza wengine kuweza kutambua kwa namna gani ambavyo tunaweza kupambana na swala la rushwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa maelezo mazuri ya wanaklabu hawa, kwa namna ambavyo wameelezea vizuri, kwa namna ambavyo wamejiamini, Basi kwa kweli mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhika na uendelevu wa klabu hii. Asanteni sana, tunawashukuru.
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora. Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora.